Wana CCM kuwaandaa wapiga kura, twende tukatafute dola, tushike dola, tuhimize maendeleo kwa taifa letu. Na nataka kuwakumbusha, bado kwenye taifa letu hakuna taasisi wala chama cha siasa chenye utayari na maandalizi ya kuliongoza taifa letu zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tukifanya makosa ya kupoteza dola, maanake sisi tumeamua kuliangamiza taifa la Tanzania. Chama chetu CCM ndiyo kimbilio, ndiyo ngao na ndiyo tumaini kwa Watanzania wote. Kwa sisi tunalo jukumu la kulea na kupambana kuhakikisha kwamba chama chetu kinabaki madarakani kwa njia za demokrasia. Njia pekee ya kukibakiza chama chetu madarakani ni kwenda kuwaomba wanachama wenzetu, wananchi wenzetu waendelee kutupa ridhaa. Sababu za kuwaomba tunazo nyingi. Amesimama mbunge wenu amesema kwenye jimbo lenu la Kinondoni zimekuja zaidi ya trilioni 1.3. Fedha hizi zote zimekuja katika kuharakisha maendeleo kwenye miundombinu, kwenye elimu, kwenye afya, huduma za jamii, barabara na mengineyo. Tunachokihitaji sisi ni maendeleo, na chama chetu kimejipambanua chini ya mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kila lenye tija na faida kwa taifa letu yeye ameleta kwetu sisi. Mimi naamini kwamba Dr. Samia kwenye jimbo hili la Kinondoni hana deni na ninyi. Mimi naamini kabisa kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye jimbo hili la Kinondoni hana deni na ninyi. Hakuna ambacho ninyi mnamdai. Mimi naamini kwamba yapo sisi wana Kinondoni tunadaiwa na Dr. Samia, na malipo yetu ni kumpelekea kura za kutosha kwenye uchaguzi utakaotangazwa na tume mwezi Oktoba mwaka huu 2025. Hakuna kingine cha kumlipa, kama ambavyo mema mazuri yaliyotendwa na madiwani wetu, mema mazuri yaliyotendwa na mbunge wetu, na mema mazuri yaliyotendwa na rais wetu. Kwa hiyo mimi niombe na nikisihi sana, mkutano huu ni mzuri sana, umependeza sana, lakini tukitoka hapa lazima turudi kwenye kukumbushana wajibu na utayari wa wana CCM kwenda kupiga kura kwa kuchagua chama chetu, Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo naomba nimalizie kwa kuwasihi na kuomba sana wana CCM wenzangu, uchaguzi utakuja na kupita. CCM ipo kwenye nafasi tutakazogombea, hatuwezi kushinda sote. Watachujwa, yataletwa majina machache, watapigwa kura, watapelekezwa, atakayeletwa ni mtu mmoja. Kwenye kila kata ataletwa mtu mmoja, kwenye jimbo lenu ataletwa mtu mmoja. Tuache nongwa, tutulie, tusubiri miongozo na maelekezo ya chama chetu, ili sasa wagombea watakaoletwa na chama chetu tuhakikishe tunakwenda kuwapambania kwa maslahi mapana na marefu kwa ajili ya faida ya nchi yetu. CCM oye! CCM oye!
Tutulie kwenye viti vyetu. Kinondoni oye! Kinondoni oye! Dr. Samia, Dr. Samia. Tumsikilizeni mgeni rasmi anaendelea na hotuba yake. Asanteni.
CCM oye! CCM oye! Tumtakie pole mwenzetu ambaye amepata changamoto za afya, na huo ndio binadamu, kwamba sisi tunapanga yetu na Mwenyezi Mungu anaweza kutupa majaribu. Jambo kubwa ni kuwa na subira, na Mwenyezi Mungu atamponya arudi katika kuungana na jeshi la Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti, nikiwa namalizia, niwaombe sana wana CCM kwa wilaya ya Kinondoni, niwaombe sana.
Kuomba nafasi ya ubunge tukampa kura zetu. Na mimi ninachowahakikishia kwamba chama chetu kwenye vikao vyote kitakuleteeni kipenzi mnachokitaka nyinyi wenyewe. CCM haitokuja na mgombea mfukoni. Mgombea atakayepeperusha bendera iwe kwenye udiwani, iwe kwenye ubunge, kwenye jimbo la Kinondoni na majimbo yote kwenye taifa letu, watakuwa ni wagombea waliotokana na ridhaa ya wapiga kura wa eneo husika. Ninachowasihi na kuwaomba, tulieni, msifanye vurugu, msifanye mambo nje ya utaratibu wa chama chetu. Kuna nyakati unaweza ukawa umejiandaa vizuri, papara yako, vurugu lako likakupelekea wewe kuinguliwa kwa sababu ya kukiuka utaratibu wa chama chetu. Mimi naamini kiongozi mstaarabu ni kiongozi ambaye atakuwa ametulia, asiyeshawishika na mambo ya pembeni. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, endeleeni kuwa watulivu, watu wakija wasikilizeni na waambieni wakati haujafika, yakiletwa majina matatu, tutamuunga mkono mtu mwenye maslahi mapana kwa chama chetu, mtu mwenye maslahi mapana kwa taifa letu. Tusije tukafanya kosa la kujaribisha uongozi kwa nafasi hizi za nafasi za dola. Siasa ya CCM kabla ya uchaguzi inakuwa kwenye majukwaa ya kubishana na vyama vingine. Tukimaliza uchaguzi, siasa ya CCM inahamia kwenye mabaraza ya madiwani. Tukimaliza uchaguzi, siasa ya CCM inahamia kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkichagua mtu legelege, maana yake mnapeleka siasa legelege kwenye mabaraza ya madiwani. Mkichagua mtu legelege, maana yake mnapeleka siasa legelege kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pelekeni watu thabiti wenye sifa, uwezo, dhamira na nia ya kwenda kuhangaika na mambo ya watu wanaotaka kuwaongoza. Haiwezekani tupendekeze mtu kwenda kugombea nafasi za uongozi kwenye chama chetu, hata chama chenyewe kukijua hakijui. Yaani mtu ukimwambia vikao vya CCM ni vipi, haijui kamati ya siasa, hajui sekretarieti, haijui halmashauri kuu, wala hajui mkutano mkuu ni upi. Watu hao waambieni wasubiri, zipo nafasi za kujaribisha, sio jukumu la kupeperusha bendera ya CCM dhidi ya vyama vingine. Kwenye haya lazima tupeleke manyatanga, hatuwezi kupeleka watu kwenda kujifunza. Lazima tupeleke manyatanga, tusipeleke watu kwenda kujifunza. Mwisho kabisa, niwaombe vikao vyote vya uchaguzi, hakikisheni mwenyekiti mnatenda haki. Vikao vyote vya uteuzi, hakikisheni mwenyekiti mnatenda haki. Msipotenda haki, hata mkifanikiwa mabavu yenu, Mwenyezi Mungu yupo hata wahukumu. Yaani mwisho wa yote tufikiri kwamba na sisi iko siku tutagombea, watu hawa hawa watatupigia kura. Kwa hiyo mimi niwasihi sana mwenyekiti, mwisho wa siku yote haya fikirieni kwamba Mwenyezi Mungu yupo, tutende haki kwa wenzetu wanaogombea. Na kutenda haki wala si jambo kubwa. Huyu humuonei, huyu humpendelei, wewe baki katikati, watu wenyewe wapambane. Lakini ukimbeba mmoja, ukimwacha wa pili, ukimkandamiza mmoja, ukimnyanyua wa pili, hivyo ndio hutendi haki. Kwa hiyo mimi niwasihi sana, tendeni haki kwa kuamini kwamba na ninyi iko siku wajumbe wa mwaka huu 2025, mwaka 2027 na nyinyi mtakuwa wagombea. Hao mnaowasulubu leo ndio wapiga kura wa mwaka 2027. Msiwabebeshe wenzenu visasi visivyo na sababu. Wapeni wenzenu upendo, umoja na mshikamano, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kinondoni oye! Kinondoni oye! Dr. Samia! Dr. Samia! Dr. Samia! Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipokushukuru wewe mwenyeji wangu katika ziara hii ya leo. Lakini kipekee niwashukuru kwa dhati madiwani wote 10 katika jimbo hili la Kinondoni. Mmefanya kazi nzuri, kazi iliyotukuka, na kila jema ambalo mmelisukuma watu hawa wa Kinondoni wameliona. Waacheni wafanye uamuzi, lakini imani yangu na ninyi watawafikiria. Mheshimiwa Mbunge, hongera sana. Hongera sana sana sana. Umewasilisha taarifa vizuri, umewasilisha taarifa vizuri, imejieleza vizuri, kila kitu kiko vizuri. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Kupigwa mawe ndiyo siasa yenyewe. Ukiwa huhimili mawe, kazi hii haikufai, iache. Ukija kwenye siasa lazima uwe na ngozi ngumu. Jipange kupambana, jipange kuwatendea mema watu wa Kinondoni. Haiwezekani uwe mbunge, haiwezekani uwe diwani alafu asitokee watu wa kukunanga. Wasipotokea watu wa kukunanga, watakuwa wanafiki, wanakusema pembeni, na watakao kukwambia kasoro zako, hao wanakupenda, wanahitaji urekebishe mambo yaende vizuri. CCM oye! CCM oye! Kidumu